Neko ni kwamba wakazi wa kijiji cha Ngungani kaunti ya Kitui wanaishi kwa hofu ya mashambulizi ya mamba wanaoishi kwenye kidimbwi cha Kyambene baada ya mama mmoja kuliwa na mamba alipokuwa ameteka maji. Noel Munguti na taarifa hii.
Kilonzo alikuwa akiteka maji kwenye kidimbwi hiki mida ya jioni pale mamba alipomshambulia na kumnyofua mguu wake wa kushoto. Hali kame ikiwa mojawapo ya sababu ya mamba hawa kutoka kwenye vidimbwi hivyo, huku chifu wa eneo hilo Agnes Muthoka akiomba serikali kulivalia njuga swala hili ili kutoa tahadhari kwa wakazi siku za usoni.
Ile maji ya Kiambere inaweza wekwa pipe wapewe ndio waendelee kutumia, ama njia ingine yote ya maji, hata kama ni borehole, hata kama ni shiranga, maji yoyote, lakini sio hii.
Wenyeji wa eneo hili wameghadhabishwa na kisa hiki wakidai kuwa sio kisa cha kwanza kutokea, huku mbunge wa kaunti ya Kitui Johnson Kanandu akiwarai wenyeji kuteka maji kutoka sehemu zilizotengwa kwa usalama wao.
Tumeanza kusema lazima tuende tulete cage iwe mahali wanachotea maji, watakuwa wakizuiwa na hiyo cage, wao hawawezi kufahamwa na crocodile.
Wenyeji hawa wakiunda kamati ya kuwasaidia wakazi kuwa na sehemu maalum za kuteka maji. Viongozi wamejitokeza kusimamia gharama ya mazishi ya mwenda zake, huku mamba akiuliwa na maafisa wa kulinda wanyamapori kituo cha Mwea. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.